Dozen Selection.
Ni aje, ni vipi? Karibu sana DS, karibu sana Dozen Selection, karibu sana kwenye Get to Know Minute Vance tu, na nipo tayari kabisa kudrop na story moja noma ambayo imetrend kupitia mitandao ya kijamii duniani, si ndio eh? Kuna bilionea mmoja hivi kutoka kule nchini Japani, jamaa anafahamika kama Maezawa. Huyu bilionea bana, siku chache zilizopita alikuwa anasikilizia kukamilisha ahadi yake ambayo aliitoa kwamba anatafuta mwanamke mmoja wa kwenda naye mwezini kwenda kuspend, au sio eh? Na hii bana ilichukua headline kupitia vyombo vingi sana vya habari kwamba huyu jamaa ni modeling, lakini pia ni bilionea. Kwa hiyo alikuwa yuko single, anatafuta mwanamke mmoja ambaye ni mrembo, ana vigezo vya kutosha ili kwenda naye mwezini kwa ajili ya kwenda kuspend na kucheki michongo mingine, au sio? Sasa jamaa bado ana mpango wa kuendelea na ziara yake kwenda mwezini mwaka 2023 bila mpenzi, na hii imekuja tu baada ya email yake ambayo alikuwa ameitoa kujaa wanawake zaidi ya 28,000 kwa nchi ya Japani peke yake. Umeona eh? Kwa hiyo imesemekana kwamba idadi hii inazidi kuwa kubwa kila saa, yani idadi hii kila siku, kila saa inazidi kukua tu, all the time, all the time. Na jamaa ameingia wasiwasi kwamba kama wanawake wote wanatamani kwenda naye mwezini inakuwaje? Kwa hiyo jamaa amebadilisha mawazo yake na hatamani tena kupata mpenzi wa kwenda naye mwezini. Sasa bilionea huyo mwenye miaka 44 alitoa tangazo hilo mtandaoni kumtafuta mpenzi wa kike ambaye ataandamana naye kwenda kule mwezini, lakini tovuti yake ilikuwa imeweka masharti mbalimbali, ikiwemo sharti la kwanza ni lazima uwe na miaka 20 kuja juu. Lakini katika ombi la mtandao, bwana Maezawa amesema kwamba anataka kufurahia safari hiyo na mwanamke wa kipekee, alisema hivyo. Na sharti lingine la kushiriki ilikuwa lazima uwe fit, lakini uwe single, yani usiwe na mpenzi hata kidogo, au sio eh? Sasa muda wa kuwasilisha maombi ilikuwa ni Januari 17 ndio ilikuwa mwisho, ambapo uamuzi wa mwisho kuhusu mpenzi wake bwana Maezawa alikuwa autoe mwishoni mwa mwezi Machi, lakini kwa sasa ameamua kukanusha kabisa na ameamua lakini kwa sasa ameamua kufutilia mbali ile idea yake kupata mwanamke na kwenda naye mwezini. Sasa hii bana iwe fundisho kwa wanawake pia. Kuna vitu vingine inawezekana ni mtego, au jamaa alikuwa anapima mambo yake, au ameona kwamba safari itamkosti sana ukienda watu wawili, we don't know, lakini ndio story ambayo imetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. So ni sehemu gani ambayo ulikuwa unataka kwenda officially na unatamani kwenda na mpenzi? Dondosha comment yako alafu tujue sehemu ambayo unatamani sana kwenda ukaenjoy na nini, na unatamani kwenda na mpenzi mpya. See you next time. Mimi ni Vance 2.